Akiandamana na katibu mkuu wa KANU Nick Salat na viongozi wengine wa chama hicho kuzuru Ainamoi, naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU Gidion Moi alisikitikia malumbano yanayokumba serikali ya mseto,
Ilianza na vita, hiyo ikaisha. Nasikia magendo ndio hiyo imeingia. Sasa ndio ile ati wanasema mahindi, iko magendo ya mahindi, ya mafuta ikaingia. Unajua mimi sijaona serikali kama hii ambayo wanakula mahindi na kuteremsha na mafuta.
hali aliyodai imefanya Wakenya kuikosea imani na hivyo kutaka rais na waziri mkuu kuafikiana kutumikia Wakenya, la sivyo wavunje serikali kwa kushindwa kuongoza Wakenya kwa njia bora, hasa kuhusiana na suala la ufisadi ambalo limekuwa donda dugu humu nchini.
Leo ni mahindi, kesho iko lingine naingia ni Hague. Na Hague hiyo ni kwa kizungu wanasemanga extremely serious, kwa sababu mahindi unaweza kuficha chini ya carpet, mafuta hata hiyo unaweza kuweka kando, lakini damu ya binadamu haiwezi kufichwa au haiwezi iwekwe kando.
Hii vita haisaidii Wakenya, na mkiendelea kupigana hii ufisadi ambaye iko ndani ya serikali ni ufisadi ambaye imegharimu pesa mingi kwa raia, na kama tungeenda uchaguzi kutumia hiyo pesa ambaye tumepoteza kulingana kutokana na ufisadi, tungekuwa tumeenda kama uchaguzi kama nne. Kama mnaonelea hii uhusiano yenu haiwezi kudumu, suluhisho ni kurudishia mwenyewe, na mwenyewe ni raia.
Gidion Moi alisema mamilioni ya pesa za Wakenya zimepotea kwa njia ya ufisadi, ilhali waliohusishwa wangali madarakani. Hivyo akawatahadharisha Wakenya wasipotoshwe na viongozi hao wanaotaka kutumia jamii zao kujikinga kwenye vita vya ufisadi dhidi yao. John Juma, KTN Leo.